Kwa jina mimi naitwa Shabani Kashakala, ni mkaguzi kata wa kata ya Mabatini. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wote wa Majengo Mapya ambao wamechaguliwa na wananchi kuweza kuongoza kwa muda wa miaka 5. Makofi kwao tafadhali. Niwapongeze wakiongozwa na mwenyekiti wao ndugu Wanzoki, na niwaambie tu kwamba Mungu amejalia mmeshinda, basi mjitahidi kuonesha kwamba yale mliokuwa mnayaahidi mnayatekeleza kwa vitendo, na sisi tunaahidi ushirikiano na nyie. Bila kuzungumzia hili swala nitakuwa nimeikosea nafsi yangu. Mtaa Majengo Mapya ni mtaa ambao una wakazi wengi kuliko mtaa wowote kata ya Mabatini, lakini tuna tatizo moja, Majengo Mapya. Na hapa naongea na wanaume, kumekuwa kuna vitendo vya kikatili kwa watoto wadogo. Yaani sasa imefika wakati nataka tufanye hata kikao cha wanaume peke yao, tujue tatizo ni nini. Vitendo vya ukatili kwa watoto wadogo, wakati sisi tukiangalia tunaona wanawake wapo wazuri, wamependeza, unaweza ukamtongoza ukamaliza shida zako, lakini tumekuwa na wanaume wa hovyo kabisa. Wanaume wa hovyo, watu wazima hovyo. Unamchukua mtoto mdogo wa miaka 4 3, unamfanyia vitendo vichafu. Yaani ni matendo ya kusikitisha sana. Na mpaka nimezungumza hapa ujue namaanisha. Sasa wanaume, shida ni nini? Shida ni nini ndugu zangu? Ni mdomo mzito au ni nini? Haiwezekani mtu mzima wa miaka 50 unachukua vitoto vidogo vya miaka 6 unaanza kufanya vitendo vya ukatili. Kwa sababu hata ukiangalia kwamba labda umeagizwa na mganga wa kienyeji, hakuna cha mganga wa kienyeji. Sasa shida ni nini wanaume? Wanaume mpo? Mbona sauti hazitoki tena? Sasa tumeshaona tatizo, tunatoa onyo. Waambie wasiondoke bwana, kikao bado kinaendelea. Waambie wanaume, nataka niwaambie hili swala linachekesha, lakini kichaa huwa anachekesha kama hatoki nyumbani kwao. Sidhani kama kuna mtoto amefanyiwa ulawiti hapa ambaye mtoto wake amefanyiwa ulawiti anaweza akacheka. Juzi kuna lile libanda la video pale nyuma ya ofisi ya kata ya CCM. Mwaka jana tu hapo. Lile lizee linakaa mle, linaita vitoto, linavipa pipi, uongo kweli? Na linafanya vitendo vya ukatili kwa wale watoto, watoto wadogo kabisa. Majengo Mapya hapo hapo, mzee mwingine anaheshimika kabisa, amechukua kabinti, amekafanyia vitendo vya ukatili, amekimbia. Majengo Mapya hapo hapo, yule mzee mwingine anamuita yule mtoto chumbani, anamfanyia vitendo vya kikatili. Yaani, I say, tunaomba tuwaambie katika swala ambalo polisi hatuwezi kukubaliana nalo ni swala la vitendo vya kikatili kwa mtu yoyote. Fanya unavyofanya, lakini nataka nikwambie dunia haina siri. 40 yako ikitimia, tutashughulika na wewe. Lakini nanyiwe mama zetu, msikubali basi kama kuna shida kwenye familia msovu, malizaneni huko. Shida ni nini? Wewe mtu ana mke alafu anaenda kwa wale watoto wadogo. Kwa hiyo tuwaombe jamani, swala la ukatili wa kijinsia kwa Majengo Mapya, mwenyekiti, yaani hilo swala liwe kipaumbele chako. Wapo wazee wanafanya hayo matendo, wapo vijana, wapo watu wazima wanafanya hivyo vitendo. Na ukiona wanaanza kukamatwa, tunashukuru kwamba elimu ya kutoa taarifa imefanya nini? Imewafikia. Ina maana kwa zamani watu walikuwa wanakaa kimya. Kwa hiyo tuwaombe sana muendelee kutupa taarifa za hivyo vitendo. Lakini tuwaombe muendelee kufuatilia hizo kesi kujua zimefikia wapi. Na sisi tupo tutawapa hatua za zile kesi. Au lakini msishiriki katika vikao vya kumaliza hizo kesi za ukatili. Mwenyekiti ndio umeingia ofisini. Tunaomba usiwe sehemu ya kuingia katika hiyo laana ya kumaliza kesi za ukatili wa kijinsia, kumaliza kesi za ubakaji na ulawiti. Usikubali. Ukiingia kwenye huo mtego, Ndugu yangu, itakuwa sio salama sana. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru, asante sana, na tunaahidi kwamba tutaonyesha ushirikiano kwako na kwa wananchi wote. Asante.